Wakati mwingine hivyo ulivyo ni matokeo ya kukaa kwenye comfort zone, umekaa tu kwenye kiota. Amen. Nampenda ndege mmoja anaitwa tai. Tai anatengeneza kiota ambacho ndani yake kina miba, lakini juu ya ile miba anaweka nini? Manyoya, kwamba vifaranga visichomwe. Baada ya vile vifaranga kukua, anachokifanya anapuliza yale manyoya, na anapopuliza manyoya ile miba inaweza kuwachoma. Wengine mliopo hapa, mambo mnaopitia, miba inayochoma roho zenu, inayochoma nafsi zenu, inayochoma miili yenu, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Ni Mungu anakupa nini? Taarifa kwamba hiyo hali unaopitia sio kile ambacho nimekusudia. Ninataka utoke hapo ulipo. Ni kwa sababu huku ukitoka huko nje, ukitoka kwenye comfort zone, kuna mazuri mengi nimekuandalia, kuna utukufu mkubwa nimekuandalia, kuna ubora nimekuumbia uwe nao, kuna uwezo upo ndani yako, ni lazima udhihirike. Sasa ndio maana kuna watu wanapitia changamoto pasipo kujua ni miba tu, na Mungu alitengeneza automatic. Kwa sababu gani? Anajua watu wengi wana asili ya kupenda kukaa kwenye kiota. Sasa ni kweli kuna kipindi Mungu atakuhudumia tu, anakupa, unaomba hiki anakupa, unataka hiki anakufanyia. Amen. Sio kitu cha kawaida, anajua ni kwa ni mtoto, lakini akitambua umefikia level, umeshaota manyoya na wewe tayari ni kama tai, ni sharti lazima utoke kwenye kiota uanze kupaa, ili kusudi uyaendee mema aliyokukusudia, ubora aliyokukusudia, uthamani aliyokukusudia. Endapo kama hautatoka, kuna zaidi ya yale unayoyajua, zaidi ya yale unayoyaona. Kwa sababu ukikaa kwenye comfort zone, maanake unachokiona ni kile tu ambacho kinakuzunguka hapo. Sasa kuna watu wengine hapa tayari wameshakuwa na Mungu amepuliza manyoya, ni miba tu inawachoma, ambayo inakujulisha kwamba toka hapo, acha kukaa hapo. Ukienda kukaa hapo, kuna mengi nimeyatengeneza kwa ajili yako katika ulimwengu huu, lakini inakupasa ujitie nguvu ili uenjoy haya maisha. La si hivyo maisha haya yatakuwa machungu. Ni kwa sababu umeamua kukaa kwenye comfort zone, kwenye kiota, hautaki kutoka hapo. Ndio maana nakwambia life is not fair but God is good. Maana Mungu ni mwema, na kwa sababu yeye ni mwema ameandaa mema mengi kwa ajili yako, lakini ni bado upo kwenye maisha ili ule wema wa Mungu aliotengeneza tayari udhihirike uwe halisi kwako. Ni sharti ya kwamba ukubali kujivika nguvu. Huu ulimwengu sio wa watu dhaifu, sio watu ambao wameamua kukaa tu kujipweteka. Kuna gharama lazima uilipe ya kuzalisha nguvu ndani yako itakayokupa ujasiri wa kutoka hapo ulipo ili upae. Haleluya, Kuna mahali Mungu anataka uende, lakini je, upo tayari kwenda?
Amina.
Upo tayari kwenda?